Asante sana studio na nakushukuru sana hakika. Tunaendelea zaidi na zaidi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia siku ya usikivu duniani ambapo takwimu za shirika la afya duniani zinaonyesha kuwa zaidi ya 5% ya wakazi duniani sawa na watu milioni 466 wamepoteza uwezo wa kufahamu, wa kusikia, ambapo kati ya watu hao milioni 432 ni watu wazima na milioni 34 ni watoto. Hizo ni takwimu za shirika la afya duniani. Inakadiriwa ifikapo mwaka 2020, mwaka 2050 zaidi ya watu milioni 900 au mtu mmoja kati ya watu 10 atakuwa amepoteza uwezo wa kusikia duniani. Tatizo la watu kushindwa kusikia linagharimu dola bilioni 750 kila mwaka. Ninaye dokta hapa Edwin Liambo, daktari bingwa masikio, pua na koo kutoka hospitali. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Habari nzuri kabisa, kwema kabisa.
Kwema. Tunapozungumzia ugonjwa sijui ni maradhi, lakini hili ni tatizo la
Tatizo ambalo linaletwa na maradhi.
maradhi, ndio. Lakini tuna janga ambalo linaangamiza watu sasa hivi, ugonjwa wa corona.
Ndio.
Madaktari kama nyie mnaozungumziaje ugonjwa huu?
Ugonjwa kwa kweli tunaomba Mungu usifike. Tunaomba Mungu usifike kwa sababu ni mgumu na mazingira yetu tunavyoishi. Lakini nashukuru kwamba naona wizara, serikali imejaribu kufanya measures zote kujizatiti kuzuia, lakini ni ugonjwa mbaya.
Na imejizatiti. Jana waziri mkuu ugonjwa mbaya.
Mbaya sana, mbaya sana.
Jana waziri mkuu nimemshuhudia akiwa huko katika ziara yake ya Tanga, ziara yake ya kikazi, akifungua chumba maalum kwa ajili ya kuhakikisha
Kwa hiyo serikali kupitia wizara imefanya measures zote zinazowezekana kujiandaa kuukabili.
Kujiandaa kukabili.
Lakini cha muhimu ni kuomba Mungu usifike.
Usifike.
Mazingira yetu ya Kiafrika ni magumu, sio rafiki sana.
Sio magumu
Huwezi kuzuia watu wasitoke nje. Watu wengi wana hela yao ni kutafuta ya siku. Kila siku lazima atoke ile yale.
Atoke, ndio.
Ukisema umfungie ndani wiki atakula nini? Wenzetu angalau wana akiba, wana akiba kubwa.
Wana akiba. Na ndio shida ndio hiyo.
Na shida kubwa.
Sawa sawa. Tuzungumzie hili tatizo la usikivu duniani. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani inaonyesha viwango hivyo ambavyo nimevitaja, na imesemekana kwamba ifikapo mwaka 2050 zaidi ya watu milioni 900 au mtu mmoja kati ya watu 10 watakuwa na shida hizo duniani.
Ndio. Nimevitaja, ndio navifahamu. 900. Kati ya 10 kabisa duniani. Sasa kabisa, katika 10 mmoja wapo.
Ina maana hata sie tutaathirika kwa kiasi fulani.
Sasa hivi iko kwenye ratio ya 1 kwa 20.
1 kwa 20 sasa hivi.
Sasa hivi iko. Kwa sababu tuko kwenye 466. Wakati huo itakuwa kama doubled, unajua? Kwa hiyo itakuwa sasa hivi kama 1 kwa 20. Kwa hiyo ukiwachukua watu 20, ukiwapima, mmoja anakuwa na matatizo.
Kwa hiyo kuna mmoja ana shida. Sasa ifikapo mwaka 2050 na moja kati ya watu 10 ukiwapima mmoja ana shida.
Mmoja, Hiyo, lakini hiyo yote kwa sababu ya maendeleo.
Tatizo la usikivu lenyewe likoje
Tatizo la usikivu hapa nchini hatuna tafiti, lakini tunaendelea sasa hivi tunafanya tafiti za kwetu.
kwa hapa nchini?
Kuna tafiti ndogo ndogo, lakini tatizo lipo. Tatizo lipo, na ukija kwenye kliniki mfano za hospitali kubwa kama hospitali ya Taifa, Bugando, KCMC, matatizo ya kutosikia yanaongoza kati ya wagonjwa wanaokuja kupata huduma kwenye OPDs tunasema department ya wagonjwa wa nje.
Ndiyo.
Ni wagonjwa wengi wanakuja, na wapo wengi ambao wenye matatizo lakini wanaacha kwa sababu shida. Mtu akija hospitali mpaka aone kwamba hawezi communicate kabisa ndio anakuja, lakini matatizo yanaanza chini. Mfano nikupe mfano mzuri, ukienda kwenye mikutano au kwenda kwenye makanisa utaona watu wengi wanakaa mbele kila siku.
Ndiyo.
Ni kwamba ubongo wa binadamu unajaribu kuadapt kuna hali ilivyo. Wanakaa mbele kwa sababu hawasikii, sio kwa sababu wanapenda. Kwa hiyo inavyoanza mwanzo unaweza ukawa uko kwenye ukumbi kama hivi, ukawa uelewi pengine maneno vizuri.
Usikii. Ndio.
Wewe unaona kwa nini niende hospitali? Kwa sababu nikikaa mbele nasikia.
Mbona na.
Lakini tatizo lipo, ukienda random ukachukua watu ukawapima, utakuta wengi wana shida. Especially watu wazima.
Watu kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha
Data zinaonyesha wenye watu ambao wana age kuanzia 65 kwenda juu, robo yao, one third ya watu hao, moja ya tatu hawasikii.
hawasikii.
Unasikia? Moja ya tatu watu.
Sasa shida ni nini? Inasababishwa na nini mambo haya?
Kuna sababu nyingi za kutosikia. Tuanze, kuna magrupu mawili. Kuna sababu ambazo wanapata watoto wakati wanazaliwa, tunaita congenital, na kuna sababu ambazo wanapata baada ya kuzaliwa. Kwenye zile sababu ambazo watu wanapata watoto wadogo kabla ya kuzaliwa, kuna ambazo za kurithi, yani family inaweza kuwa ina shida hiyo. Kwa hiyo naona mtoto anazaliwa naye ana shida hiyo. Kwa hiyo maana tutafika wakati tutakuwa hata kutaka kuoa inabidi lazima uangalie. Tutafika wakati maendeleo yanavyokuja itakuwa hata kutaka kuoa lazima uangalie, kwa sababu ukioa mtu ambaye kwenye family nao kuna shida masikio, kuna chance kubwa ya kupata mtoto mwenye shida masikio.
Kwa nini?
Sasa sana sickle cell. Hiyo mama na baba wakiwa na sickle cell, kwa kuna chance kubwa kupata mtoto mwenye sickle cell. Hata kusikia kwa hivyo, ingawa haijakuwa issue kubwa. Kwa kuna watu wanazaliwa kwa sababu kwenye family kuna matatizo. Alafu kuna magonjwa ambayo mama akiyapata wakati mjamzito inasababisha mama azae mtoto mwenye matatizo ya maambukizi.
Sababisha.
Kuna madawa ambayo yana sumu kwenye masikio, mama akiyatumia isipo sawa sawa anaweza kupata matatizo hayo. Kuna matatizo ya wakati wa kujifungua mtoto, kuna sisi tunaita difficult labors, akizaa kwa shida wanapata upungufu wa oxygen, wanaita birth asphyxia.
Ndiyo.
Hiyo nayo inasababisha kupoteza usikivu. Kuna matatizo ya infections wakati mtoto anazaliwa mdogo, inaweza kusababisha kama meningitis au mauti ya mgongo, inaweza kusababisha matatizo ya usikivu. Mtoto akizaliwa premature, yayo inaweza kusababisha matatizo ya usikivu. Manjano wale ya watoto wadogo kabisa wanaita jaundice, neonatal jaundice, ile inaenda inaweka sumu kwenye masikio, cells za masikio zinaweza kuleta shida.
Ugonjwa wa manjano.
Alafu kuna vitu vingine vinakuja kama vile trauma, yani mtu akipata head injury akiumia, kuna mfupa fulani ambao kwenye sehemu ya sikio ukipasuka unaathiri zile mishipa ya usikivu, kwa hiyo anaweza kupata matatizo ya kusikia.
Sawa sawa.
Lakini main issue kubwa mbili ambazo zinaongoza katika wagonjwa wengi tunaona ni madawa na kelele.
Kelele hizo zinazopigwa juu ya kiwango.
Kelele, kuna madawa ambayo ya juu ya kiwango, kuna madawa ambayo yanatumika kila wakati kwa ajili ya kutibu, yasipotumika sahihi ni sumu.
Okay.
Mfano kama gentamicin ni dawa nzuri, ni dawa ambayo kila sehemu ukienda utaikuta kwenye dawa ambayo inapatikana kirahisi, lakini matumizi yake usipotumia vizuri ni sumu kwenye masikio, na inatumika sana kutibu maambukizi kwenye vitovu, UTI kwa watoto wadogo. Kwa hiyo inatakiwa itumike kwa kiwango kinachotakiwa. Ukitumia ovyo ni sumu. Madawa ya malaria, anti-malaria, quinine, unafahamu kama watu, mtu akipata drip za quinine akitoka anakuambia anasikia zzzz, nayo yana sumu kwenye masikio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usipotumia vizuri kwa dozi inayotakiwa unaweza kupata matatizo.
Aha.
Madawa ya kansa pia yanaweza kusababisha hivyo. Lakini kikubwa kwenye dunia yetu ya leo, kwenye maendeleo yaliyokuwepo ni kelele zilizozidi kiwango. Kelele zinazozidi kiwango. Watu wengi sana wanapata matatizo kutokana na kelele zinazozidi kiwango, sehemu ya kazi, sehemu za starehe, unaona zinasababisha hivyo, na sehemu na makazi, unapokaa kwenye makazi. Unafahamu ukiangalia kwenye data za WHO wanasema karibu 1.1 billion vijana wenye kati ya miaka 12 mpaka 35 wako kwenye riski kubwa sana ya kupata matatizo ya usikivu kutokana na activity za reaction, wanasema activity kama vile music concert, kwenda kwenye mabaa, kwenye sports, unafahamu makelele mengi, wengi wanakuwa exposed, kwa hiyo wana chance kubwa ya kupoteza usikivu.
Ndio.
Kwa tatizo lipo ni kubwa na linahitaji kweli kuchukuliwa measures.
Kwa hivyo umesema mazingira ya kelele, sauti zile za music ambazo zimezidi kiwango.
Sauti zinazozidi kiwango, zimezidi kiwango. Sisi tuna viwango tunapima. Mfano hapa tunavyoongea tuko kwenye labda 40 50 decibel tunaita, mpaka 60 kwenye mazungumzo ya kawaida.
Ndio.
Sikio la binadamu linaweza kuvumilia maximum 85 decibel. 85 nani kwa masaa 8.
Yaani kwa masaa 8 tu inaweza
Masaa 8, 8 tu, ukizidisha 8 kwenye 85 ni shida.
zaidi hapo.
Mfano nikupe mfano halisi. Traffic anavyokaa barabarani katikati kupeleka magari yuko kwenye 85. Pale ni 85.
Kwa anatakiwa akae masaa 8.
Masaa 8 tu.
Yaani akishazidisha masaa 8, maana kuna athari inakuja kidogo kidogo. Haiji mara moja. Hawezi kuipata leo kesho. Kama unapata malaria, umeumwa na mbu leo. Lakini baada ya miaka 5 mingapi anavyoenda atakuja kupata athari. Na umri unavyoenda, hata umri peke yake huo kuna kila kitu safi, lakini umri aging unavyozeeka, napo mishipa ile inachoka, inaleta effect kwenye masikio.
Ndio. Na wale wanaopokea simu, kwa sababu umetaja mazingira mawili tu ya sababu ya mtu kupata shida ya masikio ama usikivu, kwamba ni kelele pamoja na nani za music ile pamoja na kelele za namna hiyo ambazo zimezidi kiwango, hali kadhalika umetaja dawa ambazo utumiaji wa dawa
Kwa hiyo Na dawa, madawa fulani, yani nimekupa hizo ni main cause, yani sababu kubwa.
zile, upokeaji wa simu kwa muda mrefu unapokaa hapa na inapozungumza kwa sauti sana.
Simu tunaamini kwamba zinatengenezwa kwa kiwango kinachotakiwa, na ukiangalia simu nyingi za kisasa zinakupa kabisa, ukiongeza volume, kuna nyingine zinakuambia kabisa, zina change color kuonyesha kwamba this is dangerous, unafahamu?
Okay. This is dangerous.
Kwa hiyo usizidishe hapo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mtumiaji. Hizi earphones watu wengi wanatumia, mfano umevaa, nataka nikupe siri moja.
Here.
Ukiwa na earphone zako mpya unaanza kutumia, utaweka volume ya 2. Ukiona baada ya miezi 6 2 hauifurahii, unataka uweke 6, ujue sikio linaondoka. Kwa hiyo usikimbizane kwenda 6, jaribu kujiuliza nifanye nini, na uende umuone daktari.
Nifanye nini?
Kwa sababu linapoanza kuondoka wewe huwezi unashindana kuongeza volume, lakini unazidi kuliua. Au kwenye music concert ma DJs, unakuta kwenye music volume inakuwa kubwa sana. DJs wengi wanakuwa exposed kwenye zile decibels za hatari kwa muda mrefu. Anapiga music kutoka saa 4 mpaka saa 11 asubuhi, anakwenda kwenye more than 90 100. Kwa hiyo wale wanapata shida. Itakiwa kitaalamu wana protective gears, wavae at least zile muffles au plugs kupunguza kidogo ile. Kwa hiyo yeye kwa sababu anakaa kila siku ameshaanza kupoteza usikivu, anaweka volume kubwa ili na yeye asikie, lakini anaathiri wengine ambao wazima. Na wao kwa sababu ni muziki ni mtamu, kwa wanavyoenda wanafurahia, wanakaa kila siku, vijana wanaenda kila weekend wanakwenda hata kwenye mabaa muziki unapigwa mkubwa, lakini wanapata athari bila kujijua. Inasemekana mimi na wewe tunaongea, unanisikia, tukua kuna muziki umepigwa ukawa mimi na wewe hatuwezi kusikilizana hapa, ujue tayari masikio yetu yanapata athari.
Sawa sawa.
Kwa ni sehemu ambayo tunatakiwa tuondoke mara moja tuende kwa sehemu nyingine.
Tuondoke sasa.
Kuna viwango vile vya muda vinaonyesha, mfano ndege inavyoruka inakwenda kwenye decibel zile jet engine kama 120. Ile pengine inaweza kuwa 10 minutes only. Ukikaa kwenye sauti zaidi ya dakika 10 tayari unapata matatizo.
Tayari unapata matatizo.
Kwa hiyo vitu vingi unaona tunavizunguka, viko tunavyo.
Yeah. Na inavyosemekana nyie wataalamu na watafiti wengine wanasema watu wengi wanaugua ugonjwa huo, wana shida hiyo, lakini wengi hawafahamu kwa maana.
Hawafahamu. Ni kweli kabisa. Ni kweli kwa sababu dalili za mwanzo zinavyoanza. Na kuna kasumba tuseme, mtu akiona akienda daktari akamwambia usikivu wako umepungua kidogo. Kuna, nikwambie mtangazaji, kuna kasumba, kuna vitu viwili, macho na sikio, vyote ni viungo vya sense. Lakini mtu ni rahisi sana kuvaa miwani kuliko kuvaa hearing aid. Watu wengi anakuja kliniki anawaambia hii bwana, kuna sisi tunaangalia frequency. Ukija hata kama usikivu umeshuka kidogo, kuna zile frequency ambazo zinasaidia katika maongezi ya kawaida. Zikiwa affected tunakushauri bwana, kwa hizi frequency ambazo zimekuwa affected, ingawa wewe unaona kiwango kidogo, lakini unastahili kuvaa hearing aid kwa sababu itakuathiri katika kazi zako za utendaji.
Sawa sawa.
Kama wewe mfano hakimu uko mahakamani unasikiliza, huwezi kumwambia mtu kila rudia rudia rudia, unafahamu? Mwalimu huwezi kufundisha wanafunzi hawatakusikia. Daktari vile huwezi hata mchungaji kwa kanisa una shout sana ili watu wakusikie kwa sababu hausikii. Kwa hiyo tunakushauri vaa mashine ili urudi kwenye normal, lakini imekuwa kama stigma, watu wanaona kuvaa hearing aid ni sio,
Kwa hivyo watu wengi wanapoteza ajira zao kwa sababu ya nani?
wanapoteza wengi sana. Na wewe ukiwa na hearing aid, mimi nikiwa mzima, tukienda kuomba kazi ni bias tu, mimi nitapata au utakosa. Wanaweza kuona aibu akakupa, lakini baadaye wanaanza kukuangalia, wanakuwa na wasiwasi. Yaani iko hivyo, wengi wamekosa employment kwa sababu ya kukosa usikivu. Alafu nikwambia mfano watoto wadogo, mtoto akizaliwa asiposikia vizuri hawezi kuongea, hawezi kudevelop language, spoken language ya kuongea. Kwa hiyo hata huyo anaweza kuishiwa kuwa kiziwi, atashindwa kuongea, atakuja kuwa bubu.
Atashindwa kwenda kwenye shule ya kawaida, atashindwa kujichanganya na wenzake. Kwa ni vitu ambavyo viko very sensitive na tunatakiwa tuvichukulie kwa kiwango cha pekee.
Hivyo vifaa vya kusaidia usikivu vinaanza kuwekwa kuanzia mtoto ama
Kuanzia mtoto mdogo. Yaani mfano mtoto, unajua milestone za watoto. Mtoto akifika miezi 8 anatakiwa anza kusema baba mama, baba mama. Umesikia? Ukiona mtoto miezi 8, 9 asemi kitu, 10, yaani lazima ushtuke. Wengi wazazi wanashtuka akishafika miaka 2 3, wanasema mtoto yuko tofauti, na wengine wana ile kasumba kwamba huyu kachelewa kuongea, kachelewa kuongea. Kwa nini achelewa kuongea? Kama mtoto kazaliwa vizuri, anakula vizuri, kwa nini iwe hivyo? Yaani anapotokea kitu tofauti lazima ushtuke. Kwa hiyo asiposikia vizuri kwenye umri ambao anataka kujifunza lugha, ataweza kuongea, ataenda kwenye shule ya viziwi, anaweza akawa bubu. Kwa hiyo unaona hata kwenye hizi program zetu za usikivu tunakuwa serious zaidi kwa watoto wa under 5, kwa sababu wale unamchange life, una change kutoka kuwa bubu kiziwi kwenda kwenye maisha ya kawaida. Watu wazima wanakuwa wamesha develop language kama sisi. Hata nikipoteza usikivu kidogo, ukipoteza, ukivaa mashine unaweza ukasikia ukaongea kawaida.
Sawa.
Mtoto mdogo inamwathiri katika maongezi. Kwa unakuta program zetu nyingi tuna focus zaidi kwenye watoto wadogo ili waweze kurudi kwenye maisha ya kawaida na watu wengine.
Sawa. Umesema tatizo hili lipo na linakuwa, lakini watu wengi hawajui lina waathiri kwa kiasi gani hapa nchini.
Wafahamu. Kabisa, kabisa.
Sasa hatuna takwimu sahihi kuhusiana na tatizo hili lilivyo. Mnafanyaje wataalamu ili kuhakikisha tunakuwa na takwimu sahihi na kujua kwa namna gani tutahudumia watu wetu?
Kuna mfano last year tumetengeneza National Strategic Plan ya nchi kwa ajili ya ear and hearing care. Kwa ndani yake tunaanza kufanya utafiti kupata data. Tuna data ndogo ndogo za hospitali, lakini tunafanya takwimu tupate data. Tunataka kuanzisha neonatal screening ambayo iko kwenye process, tutaanzia Muhimbili. Unajua wenzetu ukienda nchi nyingine, mtoto akizaliwa kuangalia usikivu ni mmoja wapo ya cheki katika anaozaliwa tu. Wanaangalia vitu vyote, lakini na usikivu wanaangalia kati anazaliwa tu, ili kama kuna shida waweze ku intervene mapema.
Ndio.
Kwa na sisi tunataka kuanzisha neonatal screening ambayo itatusaidia kujua magnitude ya tatizo kutoka kwa watoto wadogo, au tutafanya na screening kwa watu wakubwa. Tunaanza zile sehemu ambazo ziko at risk kwenye viwanda, sehemu zenye makelele, viwanda vidogo vidogo, viwanda vikubwa. Tunafanya kwenye mashule, unaona, kwenye groups ambazo tunafikiri wako at risk. At least tutapata data kujua matatizo yako vipi. Lakini sasa tuna data ndogo ndogo za hospitali, ingawa hazikupi jibu sahihi kwa sababu wanakuja wale ambao wanaumwa zaidi.
Za hospitali.
Wale wanaumwa kidogo hawaji. Lakini kama nilivyokuambia, ukienda mahali ukachukua watu 20, hata ukienda msikitini ukachukua watu 20, utakuta mmoja ana tatizo.
Moja.
Kwa hiyo msikitini kama wanaingia 100, watano utatoka nao. Kwa hiyo tatizo lipo.
Sawa. Na matibabu yake yakoje? Baada ya kumpata mgonjwa
Matibabu kwa kweli ni challenge, inategemea sababu ni nini. Kwa sababu tatizo la usikivu limegawanyika sehemu tatu.
Sawa.
Kuna tatizo ambayo kitaalamu tunaita conductive hearing loss ambayo inaathiri mfumo wa sauti kwenda kwenye sikio. Ile mfano mtu anaweza kuwa na nta tu au maji yameingia sikioni, baadaye usikii.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana akienda hospitali ukitoa nta, maji yakikauka unasikia. Yaani matatizo madogo yanatibika. Sehemu ya katikati ya sikio inaweza kuwa inajaa maji kutokana na maambukizi. Inasababisha usikivu kushuka, especially watoto wadogo wakiwa na tonsil, sinus wanapata na hiyo. Unaweza kufanya upasuaji mdogo uka drain yale maji akasikia, au kampa dawa akasikia.
Ndio.
Hayo ni matatizo yanatibika. Lakini kuna matatizo ambayo yanaathiri mishipa ya fahamu ya usikivu. Bahati mbaya sana mpaka sasa hivi katika teknolojia tuliokuwa nayo hakuna dawa ambayo mtu anaweza kunywa uka reverse. Kwa matibabu yake yako vipi? Matibabu yake sisi tunaita rehabilitations au habilitation, kwamba unamsaidia katika level aliyokuwa nayo kumpa kitu cha kumsaidia kusikia.
Kusikia.
Inategemea, kuna mild kiasi cha chini, kuna moderate kiasi cha katikati, kuna severe cha juu, kuna profound cha juu zaidi.
Kifaa hicho.
Yaani usikivu kuna grade, kuna mild kiasi cha chini, kuna moderate kiasi cha katikati, kuna severe kiasi cha juu, kuna profound kiasi cha juu zaidi.
Cha katikati.
Mild to severe kuna mashine zinaitwa hearing aids. Ziko za power tofauti.
Kwa hiyo unavalishwa kutokana na power yako. Uvai tu, huwezi kwenda dukani tu ukanunua ukavaa. Lazima upimwe, ionekane kwenye level gani, alafu utapewa.
Sawa sawa.
Ukiwa kwenye severe, kwa hiyo na mild ana mashine yake, ya moderate ana mashine yake na severe. Ikiwa profound, mashine za kawaida hearing aid hazifanyi kazi. Kwa hiyo unawekewa, kuna kitu kinaitwa implant. Inaitwa cochlear implant. Kuna implant ambayo kama umesikia Muhimbili tumefanya hapa katikati, unafanywa kwa upasuaji. Kwa njia ya upasuaji kuna kitu kinawekwa ndani.
Ah, unafanywa upasuaji.
Cochlea ni kiungo ambacho kwenye sikio kiko kwenye chini ya fuvu kwenye brain, kinachosaidia mtu kusikia. Kwa hiyo ni implant kwenye cochlea. Ni kama vile mtu amevunjika hapa kinyonga wamemwekea kile chuma. Na hiyo nao ni mashine inawekwa kureplace cochlea ambayo ina matatizo. Inakuwa ni more powerful kuliko hizi standard hearing aid.
Kwa hiyo itamfanya asikie masikio yote au masikio moja tu?
Inategemea, kama mawili inabidi umwekee kuna huku. Ni kila sikio liwekewe.
Sawa.
Na ndio maana una watoto wadogo wengi tumewawekea. Kwa hiyo inakuwa kama umempa sikio la bandia. Ndio inavyokuwa. Anaenda anasikia. Na ile ni a lifetime. Wanasema half life yake more than 50 years. Ukiwekewa kile cha ndani na zaidi.
Miaka 50.
Ni toka ianze haijazidi miaka 50, lakini wanasema ni zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo kama sisi tunasema kama lifetime.
Kwa hiyo hiyo ni ya moja kwa moja.
Ya moja kwa moja. Unabadilisha cha nje, kuna ina part mbili, ina part ya ndani inawekwa kwa njia ya upasuaji ya kiguswi. Ya nje unabadilisha, technology inabadilika. Kuna cha kuvaa nyuma, kuna cha kubandika, kuna kingine kitakuja na cha kupotea kwenye nywele, mtu aone.
Ndio. Mtu aone.
Lakini cha ndani ukishaweka umeweka.
Mtu atajua labda ni kifaa cha siku.
Na challenge ni kwamba hivi vitu vyote vina gharama kubwa mno.
Ndio, nimesoma hapo nikaona kila mwaka inatumika bilioni 750.
Mno. Ni gharama kubwa mno. Hii na ni gharama kubwa mno. Hata hizi hearing aid the standard ambayo kwenye kiwango cha juu. Mfano kama wewe kwa nature ya kazi yako ukipata hearing loss, huwezi kuvaa hearing aid za kawaida hizo. Wewe hearing aid yako lazima ivuke kwenye milioni ndo moja ndio utaweza kufanya kazi yako unavyosikia, kwa sababu unatakiwa usikie vizuri, uweze kunioji mimi vizuri, uweze kuongea vizuri na uweze kutangaza kama wewe mwenyewe hujisikii vizuri.
Hujisikii.
Unaona? Kwa hiyo lazima, kwa hiyo ni cost inakuwa kubwa kutokana na mahitaji.
Sasa kwa maana hivyo watu wengi maisha yao, hali zetu za kiuchumi tunavyojua, tunaweza kununua hiyo huduma.
Ni kazi kwa kweli, ni challenge.
Ama kuna mnawasaidia vipi sasa?
Wengi hawawezi. Wengi hawawezi. Kuna njia nyingi za kuwasaidia wa watu. Of course ukienda kwenye market kuna hearing aid za 30,000 60,000, lakini sio original. Watu wanavaa kwa sababu ya shida.
Sio original.
Lakini kuna watu wanasaidia. Mfano tarehe 5 na 6 kwenye shule ya Viziwi Buguruni, kuna organization moja iko based in America inaitwa Stark Hearing Foundation. Wanasaidia nchi zote za Afrika, Latin America, Asia. Wao ni kampuni ambayo ina manufacture hizi hearing aid. Pamoja na kutengeneza zile sophisticated, lakini ina zile standard za kawaida kusaidia watu ambao hawana uwezo.
Ndiyo. Inazalisha.
Ni kama wanagawa profit yao kusaidia wengine, unaona.
Kusaidia, ndio.
Kwa hiyo Buguruni wanakuja. Mwaka jana wakati wa siku ya usikivu duniani kule hospitali yetu ya taifa Mloganzila, tulifanya event kama tunaofanya leo. Tuenda tukascreen watu, tukawa register. Wale ambao wamekuwa registered wana matatizo, ndio kuanzia Alhamisi na Ijumaa wanakuja kupatiwa hearing aid free.
Mkape. Bure.
Bure kabisa. Kuna watu kama 1000 ambapo wastani zinaweza katoka hearing aid 2000. Hiyo hearing aid wastani kila mmoja kwenye 400,000. Unaona? Wanakuja au wamejitolea. Wameanzia Kenya, walikuwa Kenya, wanatoka Kenya wanakuja Tanzania, wanaenda Ethiopia, Malawi, wanasaidia. Na sisi tunawashukuru.
Kwa hivyo wakati huu mnaenda kuazimisha, tunatarajia watu 2000 watapata hearing bure, ambazo kila hearing moja inauzwa 400,000.
Tumejiandaa. Watu 1000 watapata hearing aid free katika hii wiki yetu. Around 400,000 inakuwa moja.
Na umesema kwamba wengi wanashindwa kumudu kuwa na vifaa hivi kutokana na gharama.
Wengi wanashindwa kumudu. Wanashindwa kumudu. Gharama wanashindwa kabisa. Kwa hiyo wanashindwa kutokana na gharama ni kubwa.
Hakuna punguzo la kodi la vifaa hivi kutokana na hali ilivyo, ili kusaidia watu? Kama wataalamu nyewe mkashauri iwe hivyo.
Nafikiri na sisi kama wataalamu nafikiri kwamba vitu vya medical vingi vinapunguzwa. Sina uhakika, siwezi kusema data uongo. Lakini kama haipo tunaomba kutokana na hali inavyoenda na data zinazoonekana itokee punguzo ikiwezekana kwa vitu kama hivi.
Ili wakati mwingine bei inakwenda juu kutokana na gharama za usafirishaji na zile kodi. Inabidi lazima mtu akileta lazima auze kiwango kikubwa.
Laki nne kiwango kikubwa sana. Kwa mtu wa maisha ya kawaida ukimwambia 400,000, asa, basi ngoja nikae hivi hivi tu bwana.
Kununua ni ngumu, ni ngumu. Nasema ngoja nikae hivi, mbona nasikia kidogo.
Na hali hiyo imetokea.
Wengi wanashindwa, wengi wanashindwa. Wengi wanashindwa, na bahati mbaya kabisa hizi bima zetu hazipo, hamna package ya hizo hearing.
Haina package.
Iko package ya hearing aid lakini ya standard nyingine. Ile standard ambayo iko recommended haipo. Na kwa hiyo tulikuwa tuna hata wao tumewaomba kama ikiwezekana angalieni jinsi ya kuwasaidia hawa. Kama ambavyo mtu akiwa na matatizo ya mguu akaenda kuwekewa chuma anavyosaidiwa, na hawa nao wapate kidogo at least percent fulani wajichangiwe ili waweze kupata vifaa vinavyotakiwa.
Sasa kabla hatujazungumzia maadhimisho yenyewe leo na mtafanya vitu gani? Mwaka 2019, mwaka jana, tunasemea mwaka jana mwezi wa 3, Shirika la Afya Duniani lilizindua app. Ile app ile imeleta ufanisi kiasi gani?
Ile app actually na sisi tunaitumia, hata sisi leo tuna mpango wa kuitumia. Zipo app kama mbili tatu tofauti. Zinasaidia sana sana kwenye screening. Ni screening program ambayo naweza nikaja hata hapa, hata kwenye simu yangu naweza kufungua nikakutest hapa hapa. Nikakwambia hapa hapa kwamba wewe bwana unabidi uje Muhimbili tukufanyie, kwa sababu ile ni screening.
Bwana wewe una shida usikie.
Ukishaona kuna shida unaenda kufanya diagnostic. Kwa hiyo ipo app kwenye smartphone, iko app ambayo naweza nikapima level ya sound hapa kwako. Zipo zinasaidia sana, zinasaidia kuapproach watu nje ya maeneo ya hospitali. Mfano unapoenda kwenye mashule unahitaji chumba kidogo ambacho hakina kelele, unaweza kutest hapo hapo watu wengi pamoja. Inatusaidia, hata leo tutaitumia hiyo kwenda kufanya screening. Tuna mashine of course zile standard.
Ndio.
Workload inapokuwa kubwa tunafanya zote mbili. Kwa sababu ile nayo inakupa clue, inaonyesha kwamba huyu anahitaji further check up or not.
Sawa sawa. Huyu ana shida
Inasaidia na itatusaidia sana tunapoanza kufanya screening nje ya tuseme Dar es Salaam na hospitali, inasaidia sana.
nje ya hospitali. Kwa hivyo uzinduzi wake ni mwaka mmoja mpaka hivi sasa imeweza kutumika.
Ni really helpful. Ya, imeanza mwaka mmoja, imeanza matokeo mazuri sana.
Imeleta matokeo mazuri.
Matokeo yamefanya mazuri, hata sisi tumetumia last year tumescreen, tumetumia hiyo na tunaendelea kuscreen. Unajua kuna zile tafiti ndogo ndogo ambazo tunafanya sisi wenyewe.
Ndio.
Tunatumia hizo hapo.
Sawa.
Tuna mfano kama sisi ni teaching institution, hata madaktari wanapokuja kufanya zile specialization wanafanya research ndogo ndogo kuangalia magnitude ili kujua. Kwa hiyo nao wanatumia apps hizo.
Sawa sawa. Leo ndo siku yenyewe ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya usikivu.
Leo ndo siku yenyewe. Ndio.
Kila tarehe 3 mwezi wa 3 ndo mnafanya hivyo.
Ndio.
Kuna shughuli gani ambazo zitakazoendelea katika maeneo ambayo mmetenga?
Actually hii celebration inakuwa ni wiki nzima kuanzia kama sisi tumeanza jana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ni wiki yote tuna celebrate, lakini kilele ni kesho. Leo, I mean leo.
Leo ndo kilele.
Leo kwenye hospitali yetu ya taifa Mloganzila tunafanya free screening. Watu wanaohisi kama wana matatizo ya usikivu au hata kama hujijui, hata kama uhisi kama una matatizo unatakiwa ucheke.
Bure.
Nikwambie siri, ukishafika age ya about 40 ukiwapima watu katika 20 huwezi kukosa mmoja asikii. Kwa hiyo ukidetect mapema kama una shida inakusaidia, sio kama utavaa hearing aid, lakini utajua kwamba sasa hivi mimi nishapata athari. Kwa hiyo inabidi nitunze sikio langu, nikwepe sehemu zenye kelele, niwe mwangalifu kwenye madawa nayotumia ili kulitunza zaidi, unafahamu? Kwa hiyo tunafanya screening ya watu wote watakaokuja, wawe wazima, wawe matatizo ya usikivu, tutadetect. Tukishajua una shida, tutakushauri. Tuna register, tutashauri.
Kwa bwana
Hata donors wetu watakuja kwenye screening. Naona tunavyo screen wale ambao wanaona wana uhitaji wanachukua registration.
Ndio.
Kwa next time wakija, kama wanakuja wengine, wanajua Tanzania kuna shida hii, tukija tukiwa tunasaidia tupeleke msaada huo.
Unapata msaada. Uingiza.
Na nchi zote ndio wanaofanya hivyo.
Kuna wakati mlifanya upasuaji wa watoto wengi tu pale Muhimbili. Mtoto akaekewa kifaa mara ukasikia, mtoto analia.
Yeah.
Tukajua hapa mtoto kasikia.
Ile inaitwa cochlear implant. Ndio nimekwambia wale ambao wana usikivu wa hali ya juu kabisa, tunasema profound.
Kwa hiyo pale mtoto alikuwa hasikii kabisa.
Ni watoto wamezaliwa completely zero kabisa, hasikii chochote.
Hasikii.
Na ulivyosikia siku amesema haya ndo mara yake ya kwanza anapata ile signal kuona kama anakuwa kama ameingia kwenye dunia nyingine.
Kuna kumbe ndo anaanza
Ni kipindi ni kikubwa sana ambacho kinakuwa na emotional nyingi, wazazi, family wote wanasubiri kuona pale. Kwa sababu unakuta mtoto amezaliwa mpaka miaka 3 asikii kitu chochote.
asikii.
Watoto wengine wanalia kwa sababu kusikia ni kitu cha kwanza kipya, kama amemwona simba hivi. Unaona? Wengine wanafurahi, unaona hii ni kitu gani, niko dunia gani?
Niko dunia gani?
Na wako vile, ukiuliza wazazi wanakuambia watoto wako very happy. Betri mfano ikiisha ikapungua sauti, maana inatumia betri.
Ah, inatumia betri zile mashine.
Yeye ni betri, zile mashine zinatumia betri.
Sasa hapo inakuwaje?
Wana replace, zinapatikana zipo. Mfano nakwambia betri ikiisha, mtoto anaweza kuleta fujo kubwa sana ndani ya nyumba. Akiona imeisha kwamba sasa hivi haisikii, wazazi wengi wanakuja wanasema bana, inabidi nichukue stock huyu mtoto ikipungua kidogo, au mtu akileta mkono akimgusa hapa yuko tayari kupigana. Ameshaona kwamba yuko kwenye maisha mengine. Na ile mashine kama nilivyokuambia zina component mbili.
Beti kwa maana zinaikwa wapi?
Kuna ndani tunaweka kwa upasuaji, kuna nje tuna ugusi, inakuwa connected, inakuwa na chini ya hii ngozi ya fuvu.
Yeah, hiyo ambayo hauweki beti.
Kuna ina kama sumaku, kuna kingine kinakuja kunasa kwa nje. Kile cha nje kinashika nyuma ya sikio, kina sehemu ya kuweka betri kama hearing aid. Kwa hiyo zinakiisha una replace, unaweka nyingine.
Na
Zikisha zikiwa zimeisha kabisa asikii, kwa sababu ile ndio ni transmitter, inachukua mawimbi ya sauti inapeleka ndani. Unaona? Kwa hiyo lazima inahitaji power, ni powered instrument. Kwa hiyo inahitaji kuweka betri. Kwa kuna betri zake unaweka, na zinaweza kukaa nyingi, zinakaa wastani siku 4-5 ukiweka. Zina change. Ni gharama kwa kweli, sio kitu rahisi.
Ni gharama kwa kweli.
Na zipo nyingine za kucharge, recharge. Unaweka, unacharge, unaweza kutumia, lakini zote ni expensive.
Athari yake kwa upande mwingine mambo haya kwa sababu hiyo ni kama umeme fulani hivi. Upande mwingine
Ile bwana imefanywa utafiti na haina athari.
haina athari.
Haina athari. Unajua kitu chochote hata dawa inavyotengenezwa. Ndio maana kuangalia kwenye karatasi chako anakuambia adverse reactions, contraindications. Kuna vitu vile, kuna uzuri na ubaya kwa kila kitu, lakini tuna weigh, tunaangalia kati ya uzuri na ubaya uko kipi zaidi.
Ndio. Kipi zaidi ya?
Hakuna kitu ambacho kiko 100%. Kuna uzuri na ubaya. Kwa hiyo tunaona kwamba uzuri uko juu zaidi kuliko ubaya. Kwa hiyo tunaandika pale precaution, unatakiwa uwe hivi, na ndio maana tunapima wale wagonjwa kabla tujawekewa. Kuna test nyingi unafanyiwa mpaka kuona huyu yuko sawa kuwekewa. Huwezi kwenda ukawekewa tu.
Mimi ningefurahi sana kama leo ungekuja nacho, lakini sasa
Sasa vile hata ukipata mimi siwezi kukishika. Unajua kile kimoja ni kama dola 13,000, 14,000 kimoja, gharama.
gharama
Gharama ni kubwa.
ni kubwa sana.
Tunashukuru sana serikali ndio inasaidia. Yaani serikali au wote waliowekewa ni serikali ambayo imenunua imesaidia.
Umesema kila watu 20 mtu mmoja anapata hilo tatizo la usikivu, na kwa mujibu wa wataalamu wanasema watu wengi waliopoteza uwezo wa kusikia hawafahamu hali hiyo, na kwa mantiki hiyo basi wamepoteza fursa mbalimbali.
Kabisa. Kabisa.
Shida swala lingine ni wataalamu. Wataalamu tunao wa kutosha wanaohusiana na mambo haya ya usikivu ama taaluma hii ya usikivu?
Yani nikupe kidogo milestone. Kusema ukweli, kwenye miaka 5 iliyopita hii kumetokea changes kubwa sana katika sekta ya afya. Zamani wakati mimi mwenyewe wakati na join naanza kuingia kwenye idara hii nilikuta watu watatu. Na wakubwa walikuwa very senior guys. Nikaingia pale, yani walikuwa watatu, walikuwa yani, lakini kwenye hii miaka kasi iliyotokea hapa katikati ni ajabu.
Tanzania nzima wako watatu.
Sasa hivi tuna wataalamu wa madaktari bingwa kwa 50.
50.
Katika tulikuwa kabla tulikuwa 8, kwa kipindi cha miaka 5 imefika 50. Utaona kasi inavyokuwa kubwa. Imefika karibu 50. Hizi visenta nyingine kama Bugando, KCMC zimeimprove, Mbeya zimeimprove. Unaona service zinaanza kutoka. Zamani ilikuwa kila kitu Muhimbili. Sasa service zimetoka, ukienda Mwananyamala kuna hizo hospitali za regional, ukienda za referral madaktari wapo wengi.
Wanatoa.
Na tunavyoenda miaka 5 mingine kasi ikiwa hii, yani tutakuwa mbali sana kuliko tulipokuwepo sasa hivi.
Ndio. Basi. Kwa hiyo kila kata, kila wilaya, kila kitongoji.
Kila mahali naamini, na kuna program kubwa tumesema tumeanzisha National Strategic Plan. Kuna program kubwa nasema labda nimsikie waziri wetu, kwa kweli yuko very aggressive. Yani mara nyingi sana alikuwa anatuuliza, Edwin, kwa nini mgonjwa akiwa na tatizo la masikio lazima aje Muhimbili? Kwa nini asiende chini? Tunataka aende chini. Naambia sisi na sisi tunapenda hiyo chini. Na amelichukulia waziri Mheshimiwa Ummy, mimi namsifia sana.
Waziri Ummy Mwalimu.
Amelichukulia kwa nguvu kubwa.
Tumeanzisha National Strategic Plan. Sasa hivi maandalizi yanakwenda kupeleka hizi service chini. Itakuwa sio ukitaka kutoa nta mpaka uje Muhimbili. Huko huko kila kitu kitakuwa kinaishia, screening zinafanyika huko huko.
Kwa hivyo hapa jambo kubwa ni kuangazia tu swala sasa la namna gani vifaa hivi vitakuwa bei nafuu walau kila mtu ambaye mwenye shida
kabisa, mwenye shida apate, na watu waache ile stigma ya kuogopa kuvaa hearing aid.
Kuna hiyo nani?
Watu ipo sana, wapo watu akija ukimwambia bwana yeye sijafikia huko. Mashine inasema uvae hearing aid, wewe unasema sijafikia.
Anabishana na vipimo.
Anabishana na vipimo. Anasema mbona ukienda ukiambiwa vaa miwani unavaa?
Sasa iwaje hii?
Kwa nini?
Watu
Mbona siku hizi watu wanavaa hizi AirPod, wanatembea nazo. Sasa na hearing aid. Kwa hiyo kuna shida gani?
Dr. Edwin, watu wanasema mimi nitaonekana mbovu wa masikio bwana.
Nini? Mbona watu wanavaa AirPod? Si kama sasa ni kama nafikiri tunapoenda zitakuja hearing aid kama AirPod. Baki watu wengi wanapiga vile Kuvitengeneza kuwavutia watu.
Ili kuvitengeneza.
Na kuna miwani ina hearing aid nyuma. Ukivaa kwenye mguu wake nyuma kuna hearing aid. Kujaribu kuficha.
Kuficha. Dr. Edwin, nakushukuru sana.
Asante sana.
Sasa leo shughuli wapi tunaadhimisha shughuli ya
hii leo Mloganzila, hospitali ya Taifa Mloganzila. Ndio tunafanya kule, ndio kule sasa naona activities za zishaanza.
Kwa pale. Zimeshaanza. Ngoja nikuruhusu.
Saa mbili.
Hakika muda umetutupa mkono na penyewe naona una haraka, ngoja nikuruhusu uende
Hamna shida, asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana.
Hiyo dhana inabidi kumbe elimu iendelee kutolewa zaidi.
Watu inabidi wapate elimu, wajue kwamba ukiwa na matatizo ya usikivu hata kidogo inakuathiri vitu vingi sana.
Wasisikie.
Unaipa ubongo wako unaupa stress.
Unaupa kazi kubwa.
Una watu wanapata mpaka depression kwa sababu hiyo. Lakini hujui ubongo unashindana na kile kiasi kidogo cha sauti inavyokuja.
Sawa, Dr.
inakuwa shida.
Edwin Liombo huyo daktari bingwa masikio, pua pamoja na koo kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tutakuja kuzungumza siku nyingine kuhusiana na masuala ya pua na shida za koo. Yeye ndio daktari bingwa mambo haya. Wako 50 tu sasa hivi tunaambiwa wanaoshughulika na masuala haya. Tulikuwa tunazungumzia siku ya kimataifa ya usikivu, siku ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 3. Imeeleza kwamba takwimu za shirika la afya zinaonyesha kuwa zaidi ya 5% ya wakazi duniani, sawa na watu milioni 466, wamepoteza uwezo wa kusikia, ambapo kati ya hao milioni 432 ni watu wazima, milioni 34 ni watoto. Inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050, kama hatua madhubuti hazijachukuliwa, zaidi ya watu milioni 900 au moja kati ya watu 10, yani kati ya watu 10 mmoja wao akipimwa atakuwa ameweza kupoteza uwezo wa kusikia kama hatua madhubuti hazijachukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Daktari ameeleza kwamba mambo mawili makubwa yanasababisha hali hiyo. Jambo la kwanza ni kelele zilizozidi kiwango zikiwa zinapigwa katika mazingira ambayo yamewazunguka wakazi wa maeneo husika. Na jambo la tatu ni matumizi ya dawa ambazo ni kali, zinaweza zikasababisha hali hiyo ya kupoteza usikivu. Tatizo la watu kushindwa kusikia linagharimu dola 750 kila mwaka. Kwa hapa nchini jambo hili limekuwa ni tatizo kubwa, ingawa wengi hawafahamu kwamba wana shida hiyo. Ni vema basi ukapima afya yako, ukapima ili kujua kwamba una kiwango gani cha usikivu, kwa sababu matibabu yake yapo na yanatibika. Mimi ni Jamal Hashim.